Kwa kuwa GGM imekuwa ikitoa hili fungu la CSR kila mwezi kwa ajili ya kuhudumia hayo maeneo ambayo ameyataja katika maelezo yake ya msingi kwa maana ya elimu, afya, mazingira pamoja na wajasiriamali. Kwa kuwa wamekuwa wakitoa kila mwezi hili fungu la CSR, na kwa majibu haya inaonekana kwamba tangu Januari mpaka sasa GGM hawajatoa fungu hilo la CSR kwa maeneo hayo. Nilikuwa nataka kujua kauli ya serikali ni nini hatima sasa wakati wa huu mpito, ni nini kauli ya serikali kuhusiana na hawa waliokuwa wakisaidiwa na GGM, kwa maana kwa mfano kituo cha watoto yatima cha Moyo wa Huruma wamekuwa wakisaidiwa pesa kila mwezi kwa ajili ya malazi ya wale watoto yatima, chakula. Kuna mradi wa maji ambao kimsingi ni wa serikali lakini GGM walikuwa bado wanaendelea kutunza, na pamoja na ile hospitali inayotembea majini inayosaidia wanawake na watoto katika visiwa. Kwa kuwa tangu Januari mpaka sasa pesa hazijatoka na imezoeleka kila mwezi huwa inatoka, ni nini kauli ya serikali katika kipindi hiki cha mpito? Asante.
Mheshimiwa Spika, ni kweli ni kwamba baada ya marekebisho ya sheria ya madini ya mwaka 2010 na marekebisho yake ya mwaka 2017 tulisimamisha utoaji wa fedha hizi mpaka pale baraza la madiwani katika halmashauri husika wakae wakubaliane utekelezaji sawasawa wa miradi hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ni kwamba GGM, na nimeongea na rasi wa mkoa wa Geita, kuanzia leo ule mpango wa kupitia kwa madiwani umeshakamilika na kuanzia leo wanaanza kuzitumia zile fedha kutokana na jinsi walivyokubaliana na halmashauri husika.